Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Lihimidiwe jina lako ee Bwana, hata kwa ajili ya mwisho huu, mwisho ambaye Bwana tunajua ni mwanzo wa semina nyingine. Hata kama si hapa, tunajua kuna mahali ambapo umeandaa kwa ajili ya watu wako kupokea kile ulichokikusudia. Naomba mapenzi yako yakapata kusimama, yaliyo ya adui na ya wanadamu yakanyamaza kimya, ya kwako yakaonekane. Bwana, tunajua katika siku zote za semina mahali hapa wako waliopona, wako waliofunguliwa, wako ambaye Bwana wamerukaruka wakisema hakika wamekutana na wewe Yehova. Ninajua hata kuna wengine wamekuja siku ya leo na ninajua ya kwamba iko dozi yao. Naomba ukakutane nao kwa nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru hata kwa ajili ya mtumishi ambaye Bwana anaenda kusimama kwa ajili ya kuahirisha semina hii. Naomba neema yako juu yake, sema na kila mmoja ye Bwana. Zaidi ya yote ye Bwana, tunaweka wakfu masaa haya ambayo Bwana tunaianza semina hii, tunaweka wakfu madhabahuni pako. Ninaomba jeshi la malaika wako sasa wakazingira eneo hili, wakakamate mateka kazi zote za adui wa msalaba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali hapa tuliposimama pawe moto, anga la mahali hapa liwe moto. Wachawi, washirikina, mapepo na majini ya hayana ruhusa ya kukatiza eneo hili, bali uwezo wako na nguvu zako e Bwana zikatambae mahali hapa, mashariki maili kwa maili, magharibi maili kwa maili, kusini na kaskazini maili kwa maili. Teka nyara, kamata e Bwana, watu wote wajue ya kwamba uko Mungu unayeabudiwa na unayefundishwa mahali hapa. Jina lako litukuke e Bwana, maana wewe ndiye Mungu tunayekutumainia. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunanyenyekea wote madhabahuni pako, tunapisha uweza wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu kama mwalimu wetu, Roho Mtakatifu kama maji, Roho Mtakatifu kama moto, pita ukifariji, pita ukisafisha, pita ukiharibu, ukiteketeza kazi zote za adui. Yeyote aliyekanyaga hapa aondoke akiwa anarukaruka ya kwamba amekutana na wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Hebu naomba ukae kidogo, ukae kidogo. Huyu mwenyekiti wa Uamsho akianza kuhubiri hapo tutatulia kweli. Asante. Ehe, tumesema tusomee, tumesema Yohana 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 wa kwanza.
Naomba nimepata nafasi Yohana wa kwanza
Ehe, twende mama.
5
Yohana wa kwanza 5, Yohana wa kwanza 5 mstari wa
10 hadi 11.
10 hadi 11. Neno la Mungu linasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Kwa majina naitwa Vumilia Elias Lukumai, nimeokoka na mpenda Mungu.
Amen.
Mungu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemwona Mungu kwenye maisha yangu akifanya mambo makubwa sana. Saa nyingine hata natafakari nashindwa hata kuelewa. Nabaki kulala hapo chini ninalia. Namwambia hivi, Mungu, mimi nimekupa nini? Mbona wengine wote wameondoka, nilikuwa napita nao kwenye changamoto hata hawapo. Lakini mimi nipo napumua kwa neema ya Mungu na kwa huruma zake. Nafanya kazi zangu. Nipo mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi toka 2014 nilikuwa naumwa. Naumwa sana. Yaani ugonjwa kabisa mauti unaniona kabisa. Nimeenda mahospitalini kila mahali mpaka Kibong'oto wapi, nimepigwa maksray, nikaenda hospitalini naambiwa kwamba siumi. Wakati mimi najisikia kwamba naumwa. Nikiwa nyumbani kwangu nikipika chakula siwezi kula, nikienda kwenye kazi zangu nikitoka nikifika nyumbani kwangu mara naanza kukohoa. Tumeenda na hali hiyo, lakini kaendelea kumwamini Mungu, sikukata tamaa na Mungu alinitia nguvu, sikukata tamaa. Kaendelea kumwamini Mungu na wasiliana na watumishi wa Mungu wananiombea, na mimi naendelea kuomba, naendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, katika utakatifu na kumwamini Mungu.
Yesu amekufanyia nini mama? Twende.
Mungu, Yesu ameniponya.
Ehe. Kwenye mkutano umeona nini?
Kwenye mkutano juzi nilipokuja, Nilitoka nyumbani nikaja.
Ehe.
Kwanza siku ile wamefungua nilikuja. Na nilipokuja nilikuja peke yangu, sikuja na mume wangu. Sasa juzi nikakaa nikamtumia mume wangu message, nikamwambia utaenda nani maombi, akaniambia niko huku na wewe ufunge duka uje. Kaambia Mungu asante.
Amen.
Wakati wa Bwana kila kitu kinakuwa rahisi, tumii nguvu yoyote.
Amen.
Basi ndio nikaja. Tulipokuja na mume wangu, nashukuru Mungu kwa huruma zake na rehema zake. Nilifika hapa tukaombewa na mume wangu, tukaja na udongo. Kwanza tuliombewa jana yake, tukaambiwa kesho turudi asubuhi Jumamosi jana. Nikaja na mume wangu, tukaja tukaombewa, tukaja na udongo wa nyumbani. Ila ile juzi tulipotoka hapa kwenye maombi siku ile usiku hatukulala kabisa. Adui alijua kabisa kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika. Hatukulala, mimi sikulala kabisa. Mume wangu mwenyewe hakulala kabisa.
Hebu sema kwa nini?
Yaani mume wangu ananiambia kuna watu wanamtafuta na mtoto wanamulika, wanamtafuta yuko wapi?
Wanatafuta na tochi.
Anatafutwa yuko wapi? Ananiambia vita vita, na mimi mwenyewe hivyo hivyo. Yaani vita vita. Basi tukalala, asubuhi tukaamka, tukafanya shughuli zetu, tukamaliza, tukaja. Tumefika hapa saa 2, tuko hapo nje na mume wangu na gari. Tukaingia ndani hapa, mtumishi akaanza kutuombea. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nafuatiliwa na roho za mizimu. Roho za mizimu muda mrefu sana zinanifuatilia. Roho za mizimu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naamini Mungu kwamba amenifungua. Naamini Mungu amefungua mume wangu.
Pigie makofi Yesu yo. Huyo mwanaume apigiwaje makofi wa namna hiyo? Sio wa Chadema huyo mwanaume. Pigie makofi ya huyo mwanaume ni wa juu. Amen.
Naamini kwamba Mungu ametufungua, ametufungua na familia yangu wote, amefungua kazi zangu, amefungua biashara zangu, kwa sababu hizo roho zinakaa ndani zinafanya kazi kwa siri sana na mtu huwezi kuzitambua. Lakini unapoendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kumtafuta Mungu, Mungu lazima atakufungua tu, hawezi kukuacha hivyo hivyo.
Amen.
Na kinachotakiwa ni kwamba tuwe wazi mbele za Mungu kwamba unahitaji uponyaji wake, unahitaji kufunguliwa na Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sifa na utukufu. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu tu. Pia mimi nasema hivi, mwanamke akikombolewa kwenye familia, yani kila kitu chako kimeshakombolewa. Kwa sababu mwanamke ana vitu vingi sana Mungu amewekeza ndani yake. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ana jicho la tatu la Mungu ndani yake kuona vitu katika ulimwengu wa roho, kuona vitu kabla hajatoka kwenye familia yake. Kuna vitu anaviona, na unapoviona vile vitu lazima adui akushambulie, kwa sababu wewe unakuwa unapinga vitu vya adui visingie kwenye familia yako. Wakina mama walioko hapa, tukazane kuendelea mbele, hakuna wa kuturudisha nyuma. Tukazane na Mungu aliye hai.
Mama, asante.
Amen.
Asante kwa ajili ya muda. Oh, haleluya. Unajua hapa ni kitu cha ajabu sana. Mwanamke ana jicho la tatu la kuona mambo, si ndio? Lakini nako mapepo ndio anafanya kituo kwake. Sijui kwa nini. Kila si unasikia hapa mama tu anasema sitaki, sitaki, si ndio? Kwa sababu ni watu rahisi kuamini na wanaonewa vile vile na ya majitu. Lakini kwa jina la Yesu sema leo, kwa jina la Yesu tunawachinja. Mama, Yesu amfanyie nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Siamo Robson Urio, nimetokea Loliondo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuja hapa siku ya Alhamisi, kama sio Alhamisi, Jumatano, siku ile ya kuombea udongo. Sasa mimi ni mtumishi tu alinipigia simu akaniambia fanya haraka, chukua udongo nenda kwenye maombi. Nikamwambia asante sana, Mungu akubariki. Maana pambano lilikuwa ni kubwa, nilikuwa napambana vitu ambavyo sikuwa navielewa ni vitu gani. Nilivyokuwa ninapambana, tumbo lilikuwa linaniuma vibaya sana. Kila nilikuwa nikiingia kwenye maombi tumbo linanikata mpaka nafika mahali, yani ikishafika saa 11 mpaka saa 2 za usiku mimi nakaa kama kikongwe. Nakumbuka siku ile mtumishi akiwa nimekaa kule nyuma, mtumishi akasema,
Hebu sema kwanza, ulikaa kama bibi kikongwe.
yani tumbo lilikuwa linaniuma mpaka nafika mahali nakaa kama mzee, yani unajua,
Huyu ni Mchaga hivyo. Na wabibi wa Kichaga ndio wanakaa ndani ya watu.
unaona? Sasa tumbo likawa linanikata, linaniuma, linanikata, linaniuma. Sasa siku hiyo nikasema leo naenda kumalizia shetani kazi.
Kazi.
Nikatoka nyumbani Loliondo nikasema siendi na kitu chochote cha kunisumbua, hata simu siendi nayo, naenda tu nikakutana na Yesu. Leo nakutana na Yesu.
Amen.
Nikakaa kule nyuma, mtumishi akasema, nyinyi watu huko nyuma sogeeni mbele. Wakati niliposogea nikasema nakaa hapo kwenye kona. Nikakaa kwenye speaker. Wakati mtumishi anahubiri, yaani utafikiri ni mimi alikuwa ananihubiria tu. Nikasema Ina maana huyu jamaa ameletwa kwa ajili yangu tu. Watu wanahubiriwa.
Ehe.
Alafu nimekuja sina hata diary ya kuandika hata kumbukumbu.
Roho kwa maji.
Nikamwambia dada mmoja, nikamwambia naomba unipe karatasi hapo kwenye diary yako nitaandika kumbukumbu hizi ambazo mtumishi anafundisha.
Ehe.
Akanipa nikaandika. Wakati mtumishi anasema shika udongo wako na sadaka na mahitaji yako kanyaga. Unajua nilipofanya hivi tumbo lilikuwa linaachia kama vile ulishaona tairi inaishia inaachia, inatoa upepo.
Inatoa upepo. Inatoa.
Yaani tumbo lilikuwa linaachia wakati mtumishi anasema kanyaga, si tuna akisema kanyaga kanyaga kanyaga, nini kwamba ni kwamba tunakanyaga kweli.
Yes.
Wakati mtumishi akiwa anasema wale wanaofanya kazi alafu wakishika pesa zinapotea, mazingira kutatanisha, njooni mbele. Mimi nikatoka hivyo hivyo, yani sielewi hata sioni mbele ni wapi. Nikajikuta nimefika hapa mbele. Nimeshikilia udongo. Sijamwambia hata mtumishi naumwa tumbo wala nini. Na wala hata shetani alikuwa ananipiga upofu, nikiomba siombei tumbo. Naombea tu vitu vingine lakini tumbo sigusi. Maana shetani alikuwa ameshakandamiza hapo kwamba ni hapo hapo tu kila siku, yani hata kama ukitaka kuomba unaanza kuwaza tumbo.
Yesu amekufanyia nini mama?
Lakini Yesu ameniponya kuanzia siku ile mpaka sasa hivi.
Sema. Haleluya.
Kitu chochote. Lakini sasa hivi ninakula na ninakula kitu chochote, maharage ninakula, maana ilikuwa nafika mahali naanza kuchagua chakula.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Lakini ninakula kila kitu. Na
Sema vidonda vya tumbo vinaondoka na bibi kizee. Amen. Kila kitu unakula.
yaani nakula kila kitu alafu
Kwa sababu hatuna Coca-Cola hapo ungekunywa.
yaani kila kitu, hata chakula kikilala nikiamka nakula, hata chai ya rangi na kunywa.
Unakula. Nani amefanya haya yote mama?
Ni Yesu amefanya, maana Yesu wa Nazareti ndo amenifanyia.
Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Nilipofika tu hapa, nilimwambia Mungu nimekuja, sitatoka bure. Nitatoka na wewe nikiwa na uzima. Na sikuanza, hata giza lilipoingia sikuona kama ni giza, niliona kama vile bado mchana. Maana nilikuwa naona tu nafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa. Mtumishi alipokuja akanishika akaniambia, acha wasishike tumbo lako, waachie tumbo lako sasa hivi. Niliposikia tumbo lako nikasikia shwari baridi kama imeingia ndani ya tumbo.
Oh, haleluya.
Yaani hapo kwisha mahesabu, hesabu yani zilishia hapo hapo za magonjwa.
Asante sana, asante sana, asante sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Unajua shida hawa walokole anaweza akashuhudia mpaka kesho, ndio maana nawanyimaga. Anaweza akaendelea na akaunganisha. Unajua hata mwaka juzi. Haleluya. Haleluya. Asiye bado nataka ushuhuda mmoja. Unajua ule ushuhuda ule dada wa Kisonjo. Ule ushuhuda wa Mama Steve. Mama Steve. Mama Steve. Hebu simama tena. Huyu mama hebu simama wewe dada, alikuwa anaitwa tena nani? Rosemary nani? Unasema anaitwa nani? Rosafina. Huyu mama amepokea kitu hapa na mama mwingine ambaye amejificha, hataki kusema. Akaenda kwa yule dada akamshuhudia. Yule dada alikuwa akiuza kitu akiweka pesa kwenye mfuko ule wa mwisho. Maana saa nyingine unaona inaibiwa, unaweka ile ambaye ni ya mwisho kabisa kule ndani. Yaani akigusa akuguse paja kabisa usikie, lakini akiamka hamna kitu. Pamoja na kuweka ile nani ya mwisho, unajua kule mwisho kabisa. Anafunga na ile zipu, hata anakuwa na zipu kule. Kwani hamna zipu? Lakini akiamka asubuhi hakuna hata shilingi moja. Akiguswa na mtu anapandisha moli wa Kisonjo. Kwa hasira alionayo, hata shilingi yake moja mtu akichukua. Lakini aliposhuhudiwa kila kitu ikaisha. Pesa yake sasa hivi hafichi tena kule mwisho, anaacha tu hapo kwenye kanga, anakuta asubuhi zipo. Oh, haleluya. Fikiria huyu ameenda kumshuhudia, alafu anakuja anasema leo nakuja ili nipone kabisa kabisa, amalizie. Si ameshapona huyu? Unajua hapo ukienda nyumbani umeshapona. Sababu imani yako ni kubwa. Ni sawa na huyu wa sasa. Huyu anasema leo naenda nikafunge kazi za shetani. Si kweli imefungika? Amekuja akasikia shwari amepona. Hajaniambia tu kama pesa zinaibiwa tena. Yuko wapi Mchaga? Mchaga, pesa bado inaibiwa? Haibiwi tena. Mambo ni shwari. Mwambie mwenzako kwa Yesu shwari. Haleluya. Hamna ushuhuda mwingine? Huyu analala na mtumishi na kuamka na mtumishi atakosa ushuhuda. Pita upande huu basi. Njoo huku.
Sema moja alafu nimkaribishe mchungaji kiongozi wa ushirika hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu amenitendea pia muujiza. Japokuwa nipo na mtumishi siku zote, lakini kuna watu wanamfahamu mke wangu. Hayupo hapo kwa sasa hivi, amesafiri. Sasa mtumishi alipokuwa anaeleza habari za miungu na ule udongo, niliposhika udongo nikasikia kabisa mkono unakuwa wa moto. Lakini muda huo huo mke wangu alikuwa kule alikokuwa anatembea, akaumia kwenye mguu wake wa kulia, akawa ametoka damu. Na mtumishi akawa anasema kwamba kuna watu wanachanjwa kwa kupigwa na paka, tayari ameshachanjwa hivyo. Kwa hiyo mimi nilipoingia kwenye maombi nikaomba kwa nguvu sana, nikasema isije ikawa mke wangu amewekwa ile chale.
Yeah.
Nikaomba kwa bidii sana. Nilipoomba akaniambia ule mguu ulikuwa umeanza kuvimba kiasi kwamba unamshinda kutembea. Lakini akasema nimeamka asubuhi nikakuta tu nasikia vimajimaji tu vimetoka kwenye mguu, lakini mguu ni mzima kabisa. Halafu huo usiku nikaota kwamba nilikuwa kuna vitu vilikuwa vimenitokea, nikawa watoto wananiombea, ila wanaponiombea nikapambana nikawanyonga. Nilipowanyonga wakanishindwa wakakimbia. Mimi nikakimbia kutoka Arusha mpaka Wasso.
Yeah?
Nilipofika Wasso nikamkuta mtumishi mkubwa sana.
Ah, ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Kwa miguu au uliruka?
Kwa miguu akakimbia mpaka Wasso kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Aliruka, alikuwa anakimbia.
Nikamwambia mtumishi umemkutaje? Akanielezea kama alivyo, akasema ni kama namjua lakini kama simjui. Ila nilipofika na yeye nikataka kumnyonga pia huyo mtumishi. Nikamwambia ikawaje sasa? Akasema nilipomkaribia tu akaomba akaomba nikashindwa, nikaanza kukimbia tena, nikamwacha mtumishi. Nilipomwacha nikaenda mbele kidogo nikaanguka, nikazimia. Nilipozimia nikaamka, mtumishi akasema umeshikwa na nguvu za mizimu ili ndoa yako iharibike. Na alipoamka hiyo asubuhi akawa amepona mzima kabisa na ana amani.
Oh, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hata balozi hataki. Balozi hataki makofi yako. Mamaliza. Amen. Mungu asifiwe. Haya, upendeleo. Sema. Sema. Wewe fungua macho, sema tu unachosema. Amen. Amen. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Namkaribisha mwinjilisti ambaye amemwakilisha mchungaji hapa ili apate kusema neno la kuahirisha semina yetu, ili amkaribishe mtumishi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yangu ni ndogo sana, kwa hiyo hii itaweza kubusti na tunaweza tukasikilizana vema. Niwashukuru ninyi nyote kwa ajili ya semina hii tangia mwanzo siku ya Jumatatu mpaka sasa. Mmeendelea kuwa waaminifu mbele za Mungu kuja kulisikia neno lake na kulipokea, na hayatakuja kwako hakutakuwa bure, na utaweza kupokea kile ambacho basi Mungu ameweza kukuandalia. Kwa kuwa muda wetu unakwenda na siku ya mwisho mara nyingi ni tamu kuliko siku ya kwanza, tutaahirisha semina yetu kutoka kitabu kile cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 15 hadi 16. Mistari miwili, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 15 na hata ule wa 16. Na unasema, Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jifunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utakapoondoka katika semina hii isiwe bure kwako. Sisitizo ni kwamba tunaagizwa, maana hapa ni agizo kwamba ukae katika hayo. Hayo yapi? Katika mafundisho. Katika mafundisho hayo yote ambayo uliyoyasikia tangia mwanzo wa semina mpaka hapa tulipofikia, ukae katika hayo ambayo mtumishi wa Mungu ameyaweka masikioni mwako, ukaandika katika mbao za moyo wako kwamba ukae katika hayo, kwamba usitoke katika position ambayo uliokuwa nayo. Kwa hiyo ukae katika hayo ili kuendelea kwako, kwamba kwa kuwa umepokea uponyaji, ili ule uponyaji uendelee siku zote, basi ukae katika kile ambacho ule msingi uliojengewa. Kwa hiyo ni vizuri basi ukaendelea mbele na kuwe dhahiri. Yule mama alivyoanza kushuhudia hapa kidogo kwa hili neno, kwa kuwa nilishalichagua nikaona kama amemalizia, maana yule aliyepata kitu, yule mama, na ndivyo inavyotakiwa watu wa Mungu. Yeye hakukaa akameza kama yeye, lakini alimgawia na jirani yake. Lakini unaona kwamba kile alichokuwa amekipokea alipokigawa kikaleta afya, ikaleta uponyaji juu ya mtu. Ndicho ambacho tunachotakiwa sisi kama watu wa Mungu ama watu waliokoka katika semina hii. Hicho ulichopokea ukamgawie na mwingine, mhitaji mwingine. Sawa, wewe umepokea kwa mtumishi uponyaji, huo uponyaji uliopokea kwa kuwa iko ndani yako, nenda kamgawie na ambaye pia ni mgonjwa, maana huo ushuhuda uko ndani yako, neno liko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa, ili iwe dhahiri kwa watu wote. Nikushukuru sana mtu wa Mungu, na mimi nikuchekeshe kidogo. Mimi ni mara ya kwanza jana kuja, lakini kuna maana nilimuuliza mtu mmoja tulikuwa tumekaa naye karibu, kuna ushuhuda wa Nyisa, nadhani nimewahi kumsikia huyo mtumishi anaitwa Nyisa, si ndio? Kwenye simu zetu, kwenye sasa nilivyokuja, wakati alipoanza kuongea, ikabidi nimuulize yule mtumishi, yule jirani yangu tulikaa naye karibu, nikamwambia huyu anaitwa nani? Akasema simjui, maana na yeye alitokea Sweet Sam. Akasema simjui. Kwa hiyo hujui? Kama umewahi kumsikia Nyisa? Akaniambia ndio. Akaniambia hayawezekana ndiye ni. Lakini basi tukaendelea sasa kuwa katika kule kusikia kuna mambo mengi ambayo kwa kweli tulikuwa tumeyapata sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ujio wako si bure, na umekuja kwa wakati ambao Mungu aliotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika usharika wetu wa Loliondo tumepata baraka nyingi kukupitia katika masomo uliofundisha. Maana mtu akila mkate asubuhi na aliyetangulia kunywa akula saa 12, wote wanafanana, maana wamekula mkate. Kwa hiyo kila mmoja atashiba kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo mimi niseme si mwisho wa wewe kuja, utakapohitajika haraka, maana kuna semina inayoandaliwa. Nilishaanza kudodosewa tu ama kuambiwa, maana mimi ni mratibu ambaye anayeratibu mambo yote ya usharika kwa mambo ya Injili. Nikaambiwa mtu huyu atarudi mapema na tunaanza kuandaa huo mkakati. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hata utakaporudi, tutakapokuita tena, naomba usisite kuja, maana watu wa Mungu wameona kitu. Na hapo juu anasema usiache kutumia karama ulio nayo. Kwa Kwa hiyo karama hii uliopewa na Mungu si ya kwako, lakini ni kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo tumepokea sisi, hatujawahi labda kuona, tunaonaga kwenye TV kule Arusha, lakini ndio imetokea huku, watu wameona mtu anatapika nywele, nimesikia hiyo. Haya, mtu anafunguliwa kwa alikuwa anaibiwa fedha zake. Wengi wameendelea kusimulia. Kwa hiyo kazi hii si bure katika Bwana. Umewasha moto, na niwaambie watu wa Mungu. Sasa najua tu kwamba utatufundisha. Tunaambiwa kwamba adui akimtoka mtu huwa anafanyaje? Anazunguka. Yaani awi mbali na wewe, lakini anazunguka na atakuja kuangalia pale alipotoka kukoje. Kwa hiyo ninajua kwamba tu mtumishi atatufikisha ni namna gani utakapoweza kusimama, lakini kwa neno hili kwamba usitoke katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya mchungaji kiongozi angekuwa na sisi, ila kuanzia tangia Ijumaa basi aliweza kusafiri siku ya Jumamosi kuelekea Arusha kwa ajili ya mambo ya kidiocese. Ndio maana yupo pamoja nasi, lakini ameniteua basi ili niweze kufunga semina hii na kuwashukuru kwa ajili ya kujitoa na hata mtumishi wa Mungu kukubali. Ni kuna umbali, kuna changamoto nyingi, lakini katika hayo ulisema utakwenda, maana Bwana umesema Bwana nitume mimi. Kwa hiyo kwa kuwa umeitika na umekubali, basi baraka za Mungu ziweze kukuijia. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, maana Bwana siku uliyoifanya ndio leo, nasi tumepokea, nasi tumeona baraka, nasi tumeona ukitufungua, nasi tumeona Bwana matendo yako makubwa, nasi tunaliazimisha jina lako na kulihimidi jina lako daima. Baba wa mbingu na nchi, sifa na utukufu ziwe kwako wewe uliyeweza kuwatendea umati huu mambo makubwa kumpitia mtumishi wako. Ninajua si yeye, lakini ni wewe Mungu ambao uliosimama mbele yake, ulioweza kunena kupitia kinywa chake, Baba akakifikisha kila ambacho Mungu ulitaka kumgawia kila mtu kwa eneo na kwa sehemu yake. Baba, katika jina la Yesu, naomba umbariki mtumishi wako. Naomba Bwana wa mbingu na nchi, endelea Bwana kujifunua kwake, ili Mungu tukapate sehemu yako kumpitia yeye na wengine wengi ambao Bwana utakaopendezwa Baba wa mbingu na nchi kuwafunulia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami ninakushukuru Mungu, ninapoahirisha Baba mkutano huu, siahirishi baraka zako, lakini Mungu ninaomba zikawe pamoja nasi. Baba wa rehema, tunakushukuru katika Kristo Yesu, amen. Basi kwa mchana wa leo na siku ya leo, ninaomba kusema semina yetu tunaiahirisha katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante.
Mchungaji ameahirisha semina, mnanyamaza. Pigeni vigelegele.
Haleluya.
Hebu geukia jirani yako mgeni aliyekuja siku ya leo. Mgeukie tu kama ni jirani, mgeukie tu. Hata kama alikuwa amekuja lakini hujawahi kukaa naye, leo mmekaa vice versa, mgeukie. Mwambie karibu kwa raha zako. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba uwapatie watu wakae nje, wengine wanaoshindwa kukosa mahali pa kukaa. Lakini kama wewe ni mdogo kuliko wengine, fudogo fudogo, mpishe mwenzako akae. Haleluya. Ili kesho na wewe upishwe. Si unajua ni zamu eh? Ni zamu. Kikango kinaiva jikoni. Huyu jamaa mpeni sehemu ya kukaa. Sitaki kupoteza muda. Haleluya. Naomba utulivu. Ninachokijua Mungu hatakuacha vile ulivyo. Wale ambao wanaumwa miguu, wanaumwa fumacho, fumkono fumkono, fumeno fumeno, Mungu atakufungua. Utakula kila kitu, kasoro stili wala na balbu ndio utakula. Mwingine amesema nimekuwa nakula kila kitu.
Sasa usile chuma, si ndio? Lakini mboga zikipita kando kando tafuna. Mifupa ikipita tafuna kila kitu, ila usile kucha na miguu ya kuku, maana utatulia nyumbani. Sasa nataka nikimbizane haraka. Hebu nipe simu yako. Lakini kama una rekodi nisichukue simu yako. Uchukue video. Nipe kisoswadu sijui. Asante. Nimeambiwa kinaitwa kisoswadu. Haleluya. Andika kwa haraka haraka, kama una rekodi rekodi, sina muda wa kupoteza leo. Au uliyekuja mgeni karibu, hivi ndio nilivyo. Fudogo fudogo, mimi ndio Nyisaki. Hakuna mwingine. Haleluya. Mimi ndio Nyisaki mwenyewe. Sasa ikiwa umeshika kalamu yako hivyo hivyo, tulia niombe. Baba yangu Mungu uliye hai, Mungu uliyeketi juu mbinguni. Ardhi hii ni moto, inakuwakilisha wewe. Chochote kilichoingia hapa, miungu ya makabila yote, mizimu ya makabila yote, ulishinda kwa sababu ardhi ndiyo mtumishi wa kwanza atakayeulizwa habari zangu, kama nimekaaje, niliishije, nilisema nini. Ninakusihi kuanzia sasa kutoka mbingu, agiza malaika wako kutoka mbinguni kuanza kuwasili kwenye hili eneo katika jina la Yesu. Na ardhi kama moto kwa watesi, kwa wapelelezi, hawakosekani katikati ya makutano. Lakini tunatuma malaika wako wapite kila kona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yeyote aliyekuja kama mwandishi, yeyote aliyekuja kama mpelelezi wa aina yoyote, kuchukua taarifa, kushika sauti, kushika mwenendo, kumfungia mtu njia panda, ukamatwa kabisa na kuvurugwa, njia zako zote, vipimo vyako vyote, alama zako zote, kuanzia majira haya mbingu zishuke hapa, ile mahakama ya malaika mbingu ikashuke mahali hapa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu.
Tunaye Bwana wa mabwana, tunaye shujaa wa mashujaa, yeye aliyetamalaki na kuketi, aliyekimbiliwa na mwenye dhambi, aliyelemewa alimkimbilia, akampumzisha mahali palipo salama, pasipo na mawaa.
Yes. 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 Yes.
Tunampa sifa, heshima na adhama katika Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa naomba unisikilize mimi peke yangu. Mtu akikusumbua sumbua mwambie sasa hivi niko busy kama moyo. Na ukiona na kusumbua imeandikwa nini, mwambie msikilize mara ya pili mwalimu. Haleluya. Na mwalimu wa watoto akisha watoto watokitoki nje. Yaani akitoka nje mfinye kidogo, akija mshike mdomo mpeleke nje, akilia arudi ndani. Usiruhusu kusumbua sumbua. Haleluya. Haleluya. Mwalimu mmoja aje akae hapa, sio vizuri ndio kutoka nje. Andika, ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu hutumia kusema na mtu. Leo nakimbia haraka haraka, masomo ni mengi sana. Na sitamani nikuachie nusu. Japokuwa ndoto ni somo refu sana la miaka 5, lakini hivyo hivyo tulia, acha kusumbua. Ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu hutumia kusema na mtu. Kwa hivyo andika hiyo habari. Kabla uandike chochote, naomba nikusomee tu, alafu nitakuja kwa mtiririko wa kuelezea habari za ndoto. Tutaona watu walioko makaburini kwa njia ya lango la ndoto. Tutaona watu waliokuwa wanafanya kazi kwenye maduka ya watu kwa njia ya ndoto. Tutaona watu walioko mashambani wanafanya kazi, akiamka asubuhi hata kugeuka hawezi kugeuka. Tutaona watu ambao wakiweka fedha mfukoni, wakiamka asubuhi wanajipata wapo patupu. Lakini leo kilichoibiwa lazima kitaachiliwa katika jina la Yesu. Andika maelezo. Ndoto ni mlango wa kiroho ndani ya watu ambao Mungu anatumia kuwaingizia vitu maishani mwao kutoka mwanzo tofauti tofauti. Narudia tena, ndoto ni mlango wa kiroho ndani ya watu Ambao Mungu anatumia kuwaingizia vitu maishani mwao kutoka maisha tofauti tofauti. Narudia tena, ndoto ni mlango wa kiroho ndani ya watu ambao Mungu anatumia kuwaingizia vitu maishani mwao kutoka mwanzo tofauti tofauti. Haleluya. Sasa leo nataka nikwambie nini maana vile vitu unavipata vikikutokea. Ama mtu ananiambia hivi, mtumishi, nitajuaje Mungu anasema na mimi? Ama nitaelewa namna gani ni vipi Mungu anasema na mimi? Ama miungu. Miungu maana yake mizimu. Tofauti ya mizimu na tofauti ya Mungu. Tutaangalia hizo tofauti mbili, ama tofauti ya miungu na tofauti ya Mungu. Haleluya. Wakati Mungu anasema na mtu, tofauti ya kwanza, wakati Mungu anasema na mtu, kuna njia ya kwanza anayotumia Mungu. Anatumia mlango wa ndoto kwa mtu anayeanza kumfahamu ama aliyemkaribia Mungu kwa viwango. Mlango wa ndoto akiwa amelala ama akiwa anatembea. Kama ni mtu anayejua kusoma, anatumia maandiko. Kwa hivyo hiyo ndio mifano mitatu Mungu anaongea nao mtu kupitia mlango wa mtu. Kwa hiyo ndoto ni mlango ambao ama ni jicho ambalo ama ni sikio ambalo Mungu hutumia kusema na mtu. Kitu cha kwanza, atasema kwa njia ya maono, atasema kwa njia ya ndoto, lakini pia atasema kwa njia ya maandiko. Mtu ataniambia atasemaje na mimi kwa njia ya ndoto ama kwa njia ya maandiko? Kama ni mpenzi wa kusoma maandiko, Mungu hahitaji uchanganye, kwa sababu kuna watu wengine wakiota ndoto wanakimbia kwa mtumishi, naomba uniombee, nimeota ndoto, nimeng'atwa na nyoka. Mtu huyo hana hiyo neema ya kufasiri ndoto yako. Atakuombea hivi, ninafunga milango yote ya ndoto. Na akikufungia milango ya ndoto, unajipata umekuwa kipofu. Tukikuuliza unaota, kumbe umeshafungiwa malango ya ndoto, kwa sababu ana mamlaka. Si ulimweleza kama ukutana na manyoka, akasema kwa mamlaka niliyopewa kuanzia leo hutaona hivyo vitu tena, ninakufungia malango ya ndoto. Unajipata vitu vinakutokea usiku, unasahau kwa sababu umeshafungiwa malango ya ndoto. Mtu ananiambia, mtumishi, nilikuwa naonaga lakini sasa hivi sioni tena. Mungu alikuwa anasema na mimi ana kwa ana, lakini sasa hivi sielewi. Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Jifunze kutokusema sema kama si mpango wa Mungu na kama sio kusudi la Mungu. Jipange sawa sawa, na sio kila neno ambalo Mungu amekusemesha la kufaa kuwasilisha kwa mtu, utafungiwa. Mungu amenisemesha sana kuhusu habari ya kifo cha fulani, so mbona kumwombea? Hello? Hello? Nipe mkono wa shirika. Pigie Yesu makofi mazuri. Tunakwenda kuona aina tatu za ndoto ama nne. Tunakwenda kuona aina tatu za ndoto ama aina nne. Ndoto zinazotoka kwa Mungu. Ndoto hiyo namba moja. Aina nne, yani andika tu kama kichwa cha habari kikubwa. Aina tatu za ndoto ama nne. Aina tatu za ndoto ama nne. Namba moja, ndoto zinazotoka kwa Mungu. Hivyo hivyo tuandika namba hiyo. Ndoto zinazotoka kwa Mungu. Mimi nimeweka hivi mfano mmoja ama mifano tu, andika namba mfano wa kwanza. Ndoto zinazotoka kwa Mungu, weka nukta pacha. Anasema ni neno linalosema kwenye kitabu cha Ayubu. Ni neno, maana ndugu yangu, neno linalosema kwenye kitabu cha Ayubu, nisomee Ayubu 33 14 na 15. Ayubu 33 14 15. Ya kuwa Mungu huwa anasema na mtu mara moja na wakati mwingine hata mara mbili kwa njia ya ndoto, usingizini ama kwenye usingizi mzito, kwa ajili yapo mtu ama watu. Soma Ayubu 33 mstari ule wa 14 na 15.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu haelewi.
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito waajiliapo watu,
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito ujiliapo watu,
katika usingizi kitandani,
katika usingizi kitandani. Haleluya. Mungu anasema zaidi ya mara moja. Kuna watu hapa Mungu amesema nao kuhusu habari ya kuolewa kwao, lakini alikupenda kwa sababu una fedha nyingi. Anajipata yupo katikati ya moto, kuchomoka hawezi kuchomoka. Baada ya fedha kuisha, anaanza kujuta, mimi alikuwa mtu wangu huyu, ilitokea tu bahati mbaya. Anaanza kutangatanga. Sikiza nikwambie, ikiwa imetokea mtu huyo sio mtu wako uliyempenda, kwa sababu ulimpenda kwa sababu ana tupesa tudogo tudogo, chukua sura yake, vaa na umpende, alafu chukua sura yako mvalishe yeye, mwambie ni mtu wa thamani kwako. Haleluya. Kwa sababu ukimwoa leo Mwajuma, ukaoa kesho kutwa Selina, ukamwoa Sara, hayo ni mamiungu una impact katika maisha yako, kwa sababu haukumsikiliza Mungu. Kwa hivyo umelimbikiza miungu mingi katika maisha. Siku ya kuchagua hiyo miungu itagharimu maisha yako. Sikiliza hapa, tukikuangalia una Mhiraka, una Masai, una Mchaga, una Msukuma, una Mnyisanzu, una Zezungu. Tukichanganya miungu yao yote, hiyo miungu imekaa ndani yako. Mara wakati mwingine mtu anaishi na watu wasiofahamu kwa njia ya ndoa, kwenye ndoto anasema nateseka. Ni kwa sababu umefungua milango. Kule kwenu kuna milango, hivyo vitu vipo nyumbani kwenu vimeungana, na vikiungana kama walokole, utajipata unatumikia mateso yasiyotokana na Mungu. Lakini leo lazima hao wageni ulio joint nao ama umeunganishwa na marafiki watakuachia katika jina la Yesu. Watakuachia katika jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango ule, Mambo ya Walawi mlango ule wa 17 mstari wa 7. Hebu tuone wanasemaje. Tuangalie habari ya hao majini kulingana na pointi yetu. Na unasemaje?
Walawi 17 mstari wa 7.
Ehe.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao,
ambao hufuata ili wafanye uasherati pamoja nao.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Sheria hii itakuwa sheria ya milele pamoja nao,
kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi. Swali, mtu ananiambia nimeota Zezungu amenifuata kwenye ndoto na nina maisha naye. Halo? Mtumishi, niombee kama huyu mume niliye naye si mapenzi ya Mungu aniache, maana nimemuona mtu wangu kutoka nchi za nje, ili haya maisha ya chini yaniache. Sikia nikwambie, ukiona goti lako alijaota sugu, ujue bado una kazi. Mfunge sawasawa na mume wako, hata kama ni chongo muombee, hata kama ni kipofu muombee, hata kama hana kipaji cha biashara muombee. Wewe kama ulipenda ua kwa nje, jitahidi kupenda kwa ndani, stawisha ua lako likae sawasawa.
Hallelujah.
Beba ua lako likae sawasawa, maana ndiye huyo Mungu aliyekupatia.
Yes. Yes.
Hata kama ni kipofu ni wakoko tu, hata kama ni chongo ni wakoko tu. Hiyo miungu iliyonunuliwa zamani na wazazi wetu tumejoint nao, ndio hasa ambao tunaoishi nao kwenye ndoto.
Yes.
Mfano huu utakusaidia na malizia kwa haraka. Leo sipotezi muda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zamani baba zetu walikwenda kuoa kwa kumchagua binti, na kuna mahali nimeenda nikauliza, wewe binti una miaka 18 na umeniambia uko na watoto 4. Swali, huyu baba ulilazimishwa? Akasema sisi kwetu mtu akija analipa mahari, unaambiwa ndio bwana wako huyu. Huwezi kupinga, na ukipinga utafungiwa kwenye mti fulani wenye vibuyu vya wadudu. Unaliwa hapo na hao wadudu, ama unalabuliwa viboko vya kutosha. Nikamuuliza, hebu nipe mfano vizuri. Akasema ndio hivyo, naolewa kesho kutwa.
Mara ya tatu, kwa sababu ule mwanaume ameolewa mara kwanza akazaa watoto, mume akafa, ndugu akawa anamtelekeza, akarudi nyumbani akaozeshwa mara ya pili, kule pakamshinda, akaja nyumbani akaozeshwa mara ya tatu, ndio anasubiri sasa kwenda kwa mume wake mara ya mwisho. Nikamwambia usikubali kuolewa tena, una wadume wawili na binti moja, baki nyumbani. Akaniambia haiwezekani mtumishi. Tulipoomba kumwombea Mungu afungue mlango, wakasema huyu baba ana wanawake karibu 7, lakini hakuna mwanamke aliyemwoa wakakubaliana kwa uhalali. Anakwenda kwa mganga, anapewa ndasi, sema ndasi, anapewa kairizi kadogo. Anapokunywa chai na mama fulani, anapuliza kidogo kwenye chai, ukinywa anakuambia sasa mama fulani, sema tunaondoka, wewe haina shida. Unamfuata kama vile kuku anadondoshewa mahindi. Kukudu makadu, kukudu makadu, kukudu, mnakaa kama wiki. Mimi sikumpendaga huyu baba. Unaambiwa ukishaingia nyumbani ukifunga kitenge uruhusiwi kutoka. Kwa hiyo vumilia hayo yote. Hello. Kwa hiyo angalia, wameolewa kwa kutumia mairizi, miungu migeni. Leo anatumikia mateso. Swali, binti ameolewa, amezaliwa, akaolewa Mwanza. Ukikemea anakuambia mimi ni babu naishi ndani yake. Alipozaliwa binti huyu aliitwa mke wangu, na baada ya kuitwa mke wangu mimi ndio nitakayeamua mume atakayemuoa. Kwa hiyo nimemchagulia mume, akakimbia akaenda kuolewa na Msukuma. Mwingine akakimbia akaenda Mbeya akaolewa na Mnyakyusa, lakini still bado naishi ndani yake kwa sababu ni mke wangu. Swali, akikaa ndani, baba jua baba njoo nyumbani, nimekumishi kweli baba. Baba akifika, maji na moto, hawaelewani. Kwa nini? Ana mtu wake ambaye aliwahi kuozeshwa kabla, na hiyo miungu ililetwa na wazazi wake. Hii maneno ya familia unaishi nao kama mume. Tufanyaje? Ndio miungu hii tunayozungumza kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 17:7 kwamba hatutaishi na hiyo miungu tena kwa njia ya ndoto, hatutaishi na hiyo miungu tena kwa njia ya waziwazi. Yeyote aliyekuozesha kuanzia leo lazima atakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima atakuachia katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Alafu tabia kukaa bila baba sio salama. Na nimesema juzi, watu ambao Mungu amewapa neema ya kuwa na nyumba, uvae pete yako na ondoka kwenda nyumbani. Lakini nitampigia mwinjilisti simu, niulize pete yako iko wapi? Aya, swali la mwisho, nyosha mkono wako. Wewe tulio kwa juzi uje na pete, tukuombee. Amekuja tu mmoja, weka mkono juu tuone. Halo! Kwa ujasiri kabisa, weka mkono juu tuone. Hiki kitu tunazungumza hapa ndo tunazungumzia eti. Bariki baba mwinjilisti. Kanisa zima. Yaani karibu watu 10 ndio wana pete peke yake. Zingine zimeenda wapi? Sasa hawa jamaa utawafukuzaje? Maana wakija wanakuta una muhuri. Maana ndoa ni mtu kuwa na mtu wake, hiyo ndio ndoa, lakini hii hapa ni muhuri. Samahani babu, babu amesema akake nyumbani. Haleluya. Unanizomea eh? Hello. Lazima uwe na muhuri. Hebu baba mwinjilisti fanya hivi. Hiyo ndio muhuri. Umeona vizuri? Hawa majamaa wakiingia ndani wakipata hicho kitu wanakimbia kwamba mlango umeshafungwa, hatuingii hapa. Mtu anakuambia kuna mtu amekuja usiku, amekuja Zezungu, lakini nikapambana hadi na wengine na yeye wengine. Leo tutawafukuza kwenye ndoa zenu katika jina la Yesu. Hao waliofunga nao ndoa kwa njia ya ulimwengu wa giza, pale kwenye yale madhabahu bibi na babu, watakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Wataondoka katika jina la Yesu.
Yes.
Nipe mkono wa shirika. Piga Yesu makofi mazuri. Nitakusomea pointi chache. Wewe sasa kazi yako wewe andika Zaburi ya 89 mstari ule wa 19. Wewe andika tu. Utaenda kusoma peke yako. Fahamu ya kuwa njia mojawapo ambao Mungu anatumia kuongea na watakatifu wake ni kwa njia ya njozi. Wewe fahamu hiyo hiyo. Ndio njia pekee Mungu anatumia kuongea na watu. Lakini ili ujue huyu si Mungu, hawa ni miungu, kitu cha kwanza watakulisha vyakula. Unaamka asubuhi umevimbiwa, ukicheua unacheua vitu vinavyooza ama vitu vinavyonuka.
Na mara nyingi tumbo lako linajaa gesi. Na leo utaanza kuona watu wanaachiliwa matumbo yao. Haleluya. Karama kingine, njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuongea na watu, mara nyingine ya pili, anatumia Roho Mtakatifu. Ni njia kwa njia ya ndoto. Njia mojawapo Mungu anatumia kuongea na watu akitumia Roho Mtakatifu ni njia ya ndoto. Matendo ya Mitume 2:17. Nisome Matendo ya Mitume 2:17.
Matendo ya Mitume 2:17. Lakini wewe ukiwa unaitwa
Lakini wewe ukiwa umeitwa
Myahudi
Myahudi
na kutegemea Torati
na kutegemea Torati
na kujisifu katika Mungu.
na kujisifu katika Mungu.
Hapana.
Umekosea eh? Amka. Umekuwahi kidogo. Watu tuendelee tu. 2:17 twende.
Washindwe kwa jina la Yesu. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu,
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwagia watu wote
na wana wenu
na wana wetu na mabinti zetu watatabiri, na vijana wetu wataona maono, na wazee wetu wataota ndoto.
na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Haleluya. Vijana wataona nini? Tafsiri yake ndoto, manake una malengo gani baadaye? Maono yangu nimeona niwe mtu fulani, kwa hivyo nitaishi kwenye hatima yangu mpaka hatima imetimia. Adui anachokiwinda, anawinda nini ulichokuwa nacho. Unaona nini? Kile unachokiona ndicho kinachopigwa stop. Kwa maana kwamba mtu mimi nimeshafeli kuwa daktari, acha tu mimi nikawa mwimbaji, mwimbaji akiimba, anaimba kama kuku aliyemeza konokono, maisha tu yanaenda namna hiyo. Mara anafungua biashara, anauza mikate inauza kwenye kabati, sio fani yako. Halo? Yaani lazima itakufungua hata kama una miaka 30. Utakwenda kusomea ualimu, ndio cheo chako. Wamekulia cheo chako. Ama wamesema kwenu hakuna wasomi madaktari. Rafiki yangu amenishinda akaniambia babu yake amesemaga kwao hakuna madaktari. Sijui ameenda kwa daktari mmoja akampiga sana mfupa akaacha laana, mimi sielewi. Lakini nataka nikwambie, hayo maneno yatakuwa kama laana. Maono yako yameuawa. Lazima leo utafufuliwa katika jina la Yesu.
Yes.
Na utapewa nguvu kubwa, utafika mahali Mungu ametaka ufike. Huenda wanataka ama wataki, watakuachia katika jina la Yesu.
Yes.
Sema fire! Hebu geukia jirani yako, mwangalie vizuri. Mwambie unaelewa utakuwa kuwa mwanajeshi wewe. Mwambie amka usilale, sio mahali pako hapo. Check your neighbor. Mwangalie vizuri. Mwambie ulitakiwa kuwa afisa fulani lakini wamekamata maono yako. Nimesikia shindwa. Sasa yeye kusema shindwa ni siku ile. Hello. Na kuandaa hivi. Wewe ambaye ulitakiwa kwenda saluni, kwenda kusuka saluni, ujipange sawa sawa. Tunza nywele za watu. Mtu akikwambia nataka tu hii hapa, hii hapa, ambaye samahani, ukishamnani mtu unafanya fanya nywele za watu, unaenda kutia kwenye kopo ama kuchoma ama chooni ama kwenye shimo la taka. Sawa eh? Naelewa vizuri. Lakini ombea ili jeshi linalokuwa hili linaanza kuandaliwa kwa muda huu kuwa wachawi hujawahi kuona. Kwa hivyo mtoto akiwa na akili anaanza kujielewa. Ukimuuliza nataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Wewe kuwa rais. Wewe mimi nataka kuwa kama Mama Samia. Wanasema ho, Mama Samia eh? Safi. Subiri kidogo. Mtu na bebito wako, bebito aje nyumbani kwangu nimpe chakula chake, na chakula cha bebito. Wanaandaa birthday uongo na kweli. Katoto kanapewa kilichopewa, kanalewa kama limbwata, wanamlimbwata, wanamchukua nywele. Nywele ni akili. Wanamdumbukiza wanapojua wao.
Nilikwambia jana kuna mmoja alikamatwa akasema nywele zake tumeweka njia panda. Nyingine zipo chooni. Nyingine kwenye miti ya asili, migunga, kwenye masale, kwa Wachaga kwenye fififina, kwa Wamasai chini ya wengine wanakadikia Dr.
Yes.
Ng'ang'a nyumba anakadikia. Swali, unapeleka mtoto shuleni hajui kusoma. Umepeleka nyumba shuleni, sio mtoto. Hello?
Yes.
Piga mpaka afunguke akili. Wewe ndio kwanza kufungua akili. Nywele ziko wapi? Binti alikuwa anafunguliwa. Akasema ajisumbua bure. Alinyoa nywele, wakachanganya kwenye tope, akaingia kwenye nyumba. Kwa mimi ni nyumba, akinipiga siumii. Apiga mpaka achoke. Akatoa nywele. Ilitugharimu kuomba nywele zitolewe. Baada ya kufunguliwa mtoto alitapika vitu kama vinywele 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 vya ndevu kama huko. Alitapika vya kutosha. Akasema kuanzia leo akasome. Kumbuka mtoto amerudishwa mara mbili shule. Lakini baada ya kuachiliwa akasema sasa baba, mimi darasa la 5 nipeleke form 1 uone kama sitafaulu. Akafanya mtihani. Hey, wakampeleka form 2.
Amen.
Nyumba imeanguka. Hello?
Amen.
Mwingine alichukuliwa nywele baada ya kwenda kulala kwa rafiki yake. Huyu ni rafiki yangu Joshua, nenda kulala kwao. Mama Joshua akamwambia huyu mwakishe mwenyewe nywele. Afu niletee. Kamnyoa nywele za nyuma, za mbele, za kulia, za kushoto. Toka amenyolewa mtoto yuko form 6. Anasema sitaki kwenda shuleni. Kwani nikaa kijijini? Mbona wanawake kijijini wana maisha mazuri? Sitaki kwenda. Sio yeye. Kalogwa analia mloga kashakufa. Tumpate wapi? Hello? Alipoombewa akasema hivi, hii nywele zipo kwenye kichungu kidogo, kwenye kichungu. Ha? Kwa nani? Kwa Mama Debora. Tukasema sasa Mama Debora ni nani? Rafiki yake mama yake. Shoga yake mama yake. Sema rafiki. Mgeukie rafiki yako.
Nakupenda lakini
Mwambie nakupenda ila fanya hivi.
nakupenda ila
Namba mbili, ndoto zinazotoka kwa shetani. Ndoto zinazotoka kwa shetani. Ni wazi kwamba, hasa maelezo yake, ni wazi kwamba chanzo chake ni shetani, sio Mungu. Angalia maelezo yake hapo chini. Mfano hii ni kwa sababu maelekezo ya ndoto hiyo ni kutaka mtu aache kumwabudu Mungu na badala yake afuate miungu migeni. Kumbukumbu la Torati 13:1. Kumbukumbu la Torati 13:1. Narudia tena. Ni hii kwamba kwa sababu maelekezo ya ndoto hiyo ni kutaka mtu aache kumwabudu Mungu na badala yake afuate miungu migeni. Soma.
Kumbukumbu la Torati 13:1.
Inasemaje?
Kukizuka katikati yako nabii
Kukizuka katikati yako nabii au muombaji wa ndoto
au mwombaji wa ndoto akikutolea ishara
akikutolea ishara au ajabu.
au ajabu. Endelea namba 2.
Endelea tu.
Ikitukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine
Ikitokea hiyo ishara au hiyo ajabu niliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine tusiyoijua, tuitumikie hiyo.
usiyoijua uitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule.
Tena
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule.
repeat again.
Wewe mtu wa Wasso, usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Umesikia eh? Mungu anataka kuangalia kama je, unapenda miungu ama unampenda Mungu. Ndoto zinazotoka kwa shetani. Siku moja mtu mmoja akawa anaota ndoto, Akiwa anaota ndoto, akaenda kwa mtu wake. Huyu baba anaaminika, Biblia yani hajui kusoma, lakini amehold Bible like this one. Akawa anaambia watu, sauti inaniambia kwamba babu yako mtu wa nyalako ndo amekasirika. Yule baba ni mwalimu wa Sunday school. Akaja akasema, jamani, nimeambiwa babu yangu amekasirika. Hiyo ndoto namna gani? Huyo najua namna gani? Akamweka Biblia kichwani, akamuombea. Swali, umeombewa? Na baada ya kuombewa na huyo mtu, nini kimetokea? Akamfuata, akamwambia toa kondoo mweusi asiyekuwa na rangi, nenda pale kaburini, chinjeni, mukishachinja mwageni damu, chana chana muda wa jioni, hizo nyama ziache pale, zikiliwa basi huyo Mungu amekubali ombi lako na vitu vimekuacha.
Yeah.
Isipoliwa basi ujue kwamba ombi lako halikukubaliwa. Yule baba akaja, akaeleza, akaambiwa huyo ni mganga. Akasema sio mganga, tunaendaga huko tunaomba tukapona. Lakini baba huyo kagombanisha watu kijiji kizima. Halo?
Halo.
Yaani mtu akiona kitu, mwaka huu mvua haijanyesha, wanampelekea kondoo, wanampelekea unga, wanampelekea kila aina ya chakula anapelekewa. Alafu anasema tugaragaze kondoo kwenye mavumbi. Pia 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 pia. Na nguo namna hii. Msamaha anaomba msamaha. Kwa Mungu yupi huyo? Subiri mapigo yaliyoshuka. Hello. Yule baba akaombewa akasema, hey, mimi ni Babu Lesulie nimekuja. Alinikimbiaga, amenifuata mwenyewe. Tulijiunga na mtu aliyeenda kumfuata, huyo si mtu wa Mungu, ni wa upande wetu. Na wengi wamepotoshwa. Hello.
Halo.
Na akachinja kondoo kweli. Mwalimu wa Sunday school ni Mkristo kama wewe. Angalia jirani yako. Mwambie uliwahi kutoa kile kingozi kwenye mkono.
Umewahi kuvalishwa kareti?
Mwambie umewahi kuvalisha ushanga. Mwambie wanaweza kupiga zile demonic sign, zile plate number. Wamejaribu kidogo hapo. Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Aliombewa ndani ya wiki, akasema nimesema hivi, kwao wote nitawavuruga maana hawakunipa chakula yangu. Hizo ndoto sio za Mungu, ni za shetani. Sasa maelezo yake umeshapata kwenye maandiko kama ulikuwa unaandika. Na kama uandiki, fuata CD hii inatolewa hapo kwenye YouTube na kanisa la kwenu. Unaelewa vizuri? Jipange sawa sawa. Sio kila nabii akija piadu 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 mpaka kitu kimesha njiani. Ah, tulia nyumbani. Nakwambia ukweli, watu wengi wamevunja ndoa zao wenyewe kwa sababu ya haya mambo. Pale Arusha mtumishi mmoja akaja akamwambia dada mmoja, huyu sio mume wako wa ndoto. Alikuwa anaishi vizuri, mwalimu wa sekondari, ndiye daktari, kamwacha mume wake, kaondoka. Mambo yalipokuwa magumu, Magufuli akapita akasema, sasa wewe cheti feki kaa nyumbani. Oh, nabii hayupo, yuko Mwanza. Sasa mambo yalikuwa magumu. Tafuta mtumishi. Nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniunganisha, akamwambia huyu dada, nikamwambia kama mume wako yuko wapi? Maana mtu akinipigia simu mume wako yuko wapi? Mkae wawili hapo tuombe pamoja. Ah, unajua, you know, actually, yes, okay. Nataka mume wako yuko wapi? Hello? Fanya hivi. Ndio panakuja namna hiyo. Palichimbana. Akaniambia mtumishi, nakwambia ukweli. Kuna mtumishi mmoja akaniambia usi mume wangu sasa hivi, nikamwacha. Na yule baba aliteseka, akamwambia rudi mke wangu nyumbani. Huyo mtu si mtu. Sio mtu. Katuma na shetani huyo, kavuruga ndoa za watu. Kafukuzwa Arusha. Yaani walimu tafuta CFU usiku. Hey, aliyama sijui ni jini, sijui alienda na umbo, hatujui, mimi na watu hatujui. Hakupatikana. Anapiga simu, niko Mwanza. Wapi? Sijui niko, ni wapi huko? Kule Kilele panaitwaje?
Usega.
Kuna ule Manyagusu. Nyarugusu.
Nyarugusu.
Yuko Nyarugusu. Hello? Mbona mwenzako yuko wapi mke wako?
Yuko Arusha.
Mwambie yuko wapi mume wako? Geukia. Sema wapangaji. Sasa hivi waondoke, waachie upendo kwenye ndoa. Na huyo anayekuletea pressure na sukari na majani achanganya humo humo.
Na sukari
Sema Si salama, mwangalie mara mbili mbili. Anayekwambia mke si salama, mwangalie mara mbili. Sasa wale wako mkose mume wako alafu anze kuhangaika hapo. Ukinipigia simu na mume wako kwa wapi? Hello. Na ukinipigia simu baba yuko wapi manani? Yuko hapa manani? Tuombe wote watatu. Si nilikwambia asubuhi kwamba anasema kwamba yeah, sorry, okay. Nilikwambia asubuhi wanasema hivi, apatae mke apata chombo chema, tena ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo watu wengine hawana kibali kwa sababu hawana wanawake. Hello. Fanya namna hii. Hallelujah. Amen. Hello. Akikwambia mume wangu Mungu akubariki sana, ukafanikiwa, unabarikiwa kweli. Lakini sasa bahati mbaya umeenda kwa mama ambao kule kwa kuna miungu ya mawe. Alafu na wewe kule kwenu kuna miungu ya migomba. Hey, zikikutana nakwambia unahama kijiji kizima kwanza mwezi mzima. Niko kazini, niko bize kama moyo. Hauko bize kama moyo. Leo nakwambia wakikuja ndani waambie hebu ondokeni tu, mwacheni mke wangu. Hana shida, ondokeni. Ondoka. Wanakuambia ananania kwetu, chukua mtu na acha mke wangu, wewe ondoka tu, wewe ondoka tu. Wanamwachia na kuwa salama. Halo. Alafu nao mama, wewe ndio ulikuwa thamani ya kuomboleza. Kwani Biblia imesema tupate watu wanawake, wanaume wanajua kuomboleza. Si ilisema wanawake? Kwa nini nyinyi hamuombolezi kanisani? Mnakimbia tu. Mama wangu amekuwa kichomi sijui na kile kingine na ile kingine pia tu pia tu pia tu. Huo muda wa kupia tu pia tu kimbilia madhabahuni mwambie Mungu namtamani mheshimiwa wangu akae
Yes.
kwenye nafasi.
Yes.
Bam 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 bam. Haya tuendelee sasa. Nakimbia kwa haraka haraka. Hello.
Hello.
La la la. Naongea na watu.
Yes.
Andika point nyingine. Andika namba 3. Okay. Ili niweze kukumegea haya yote. Naomba walimu angalia hawa watoto wanahangaika. Namba 3. Ndoto zinazotokana na mtu kuwa na shughuli nyingi. Ndoto zinazotokana na mtu kuwa na shughuli. Wewe andika tu hivyo hivyo. Wewe kama unakutembelea usiku anakuambia utapata magari, afu unaamka asubuhi una gari, unajua hizo ndoto za Abunuwasi. Hazina maandiko, ndoto za Abunuwasi. Unapika chapati zinawazia kwenye nani, kwenye kile container, unajua wenzako wameshakutembelea. Leo tunataka tuwafukuze wageni waachie ndoto zao. Na kama wako Malambo wakuachie. Wako Soisambu wakuachie. Wako Mpoto wakuachie. Wako Koloniano wakuachie. Wamekaa hapa watu waganga wa kienyeji, maana kuna mshirika na mshirikina. Wamekaa tu kama miungu watu mahali hapa. Leo ni zamu yao katika jina la Yesu.
Yes.
Wataachia maisha yao.
Yes. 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 Yes.
Sema jipange sawa sawa. Wewe niangalie sasa kuangalia watu. Naongea na nani pale? Pale. Fanya namna hii. Shoneka. Shoneka. Hata kama ni kama sindano kama mchungaji hapa. Sema ni zamu yangu kumiliki vizuri katika jina la Yesu. Mwambie hamtaki, lakini itabidi mtake tu. Leo ni zamu yangu.
Yes. Yes.
La la la. Andika. Leo Mwando hayupo. Inasha. Twende tusome. Anasema jambo la namna hii linaweza kumjia mtu kwa sababu ya kujikuta amefanya shughuli nyingine ambazo hazipo kwenye ratiba ya Mungu. Narudia tena maelezo yake. Jambo la namna hii linaweza kumjia mtu kwa sababu ya kujikuta anafanya shughuli zingine ambazo hazipo kwenye ratiba ya Mungu kwa ajili yake siku hiyo, ama kwa ajili ya siku hiyo.
Tazama kitabu cha Mhubiri 5:3. Mhubiri 5:3. Kwa kuwa ndoto huwa kwa sababu ya shughuli nyingi. Hebu soma mchungaji na doctor.
Mhubiri 5:3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Mbona umepunguza sauti hapo kidogo?
Mpumbavu.
Sema maneno mengi. Halo, rudia tena.
Halo. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli zako nyingi,
na sauti ya mpumbavu
na sauti ya mpumbavu
kwa njia ya wingi wa maneno.
kwa njia ya wingi ya maneno. Umekamatwa kwa kinywa cha maneno, kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Halo? Mimi nimeonyeshwa fulani ni mchawi. Yaani nakwambia ni mchawi, muogopeni. Akwambie tumuombe fulani aondoke hapo, huo uchawi mtoke. Maskini ya Mungu akikuta kwenye kipindi mnakunywa chai, mtu anafunika kaka namna hii. Shida gani? Naumwa na meno, sio meno. Mwangalie jirani yako. Jirani yako. Ule mahali fulani fulani sipasemi wanasemaga wanapiga gitaa solo na gitaa bezi. Ukiona mtu akijikwaa anakwambia huyo mtu si salama, anakukunia zongo, mkunie na wewe maombi. Halo? Kunia na wewe maombi. Unaweza ukafanya mambo mengi, ukatamani kufanya vitu vingi, lakini kwa sababu ya kutamani kununua gari, kujenga nyumba ya kifahari, umeangalia movie, vile vitu vinajirudia kwenye akili yako baadaye. Nimeota nimenunua gari kubwa, nimeota nimejenga nyumba ya kifahari, nimeota mhubiri mkubwa wa kimataifa, kumbe ulimwangalia gari na wakina Bonki. Hizo ni ndoto za Abunuwasi, sio kweli. Kuna aina nyingine za ndoto zinakujia kwa sababu ya mambo mengi uliyokuwa unayafanya. Lakini ninachokuasa, ombea malango ya ndoto, hiyo namba 1. Ombea jina lako, namba 2. Ombea nafsi yako. Nafsi manake ndio Richard mwenyewe. Halo?
Amen.
Hili ni gari hili limepigwa rangi.
Yes.
Kivipi? Limeoshwa, likapakwa mafuta, likatunzwa kwa chakula. Hiyo ndio rangi. Mkorogo ukakolea sawa sawa. Lakini kuna kile kitu kinachokuambiaga hapo kuna nyoka. Alafu mguu unakataa. Unasukumia tu mguu ule. Kuna kitu gani hapa? Mguu unakwambia hapo sio salama. Hiyo ni nafsi inayokusukuma. Hiyo takiwa kumuombea. Nafsi utaiombeaje? Ama nafsi ya mtu huwa inakamatwaje? Niangalie. Kuna vivuli vitatu anao mwanadamu. Kivuli cha kwanza cha mpauko mpauko. Kivuli cha pili kimepauka lakini si sana. Cha tatu kimekuwa cheusi zaidi sana. Sasa ukiangalia kwenye maandiko, muda hautoshi. Ukiangalia kwenye maandiko wanakutegea umesimama, jua linapotokea upande wa asubuhi ama jioni likituama, waga vile vivuli vimekaa namna hii, vimekaa hivi namna hii. Kwa anakwambia hebu simama namna hiyo, anakuangalia, anachota udongo pap, anaondoka naye. Ameshachota vile vivuli vitatu. Maana vile vivuli maana yake ni nafsi ya mtu imekamatwa. Iko wapi? Ipo makaburini. Wewe ni nani? Mimi ni Salome, nimeiba nafsi yake. Kwani umeiba? Ninataka afe. Maana amekuroga kwa njia ya namna yote, kwa njia ya midoli, kumwaga damu, hakufanikiwa, ila amefanikiwa kushika nafsi. Halo?
No.
Wanasemaga kipenda roho una nyama mbichi. Wanasemaga kipenda nafsi umekamatwa huko kaburini. Taki au? Kwa hiyo nakupa assignment. Hata kama umeshoneka, ombea nafsi yako. Ombea jina. Jina ni nyota. Halo? Jina ni nyota. Unaelewa vizuri? Na vinginevyo. Namba ngapi? Namba 5 Namba 4. Aya, ndoto zinazotokana na hali ya kiroho ya eneo ambalo mtu amedumu ama amelala. Maana sio kulala kwa njia ya mauti. Umepumzika hapo. Na sio kupumzika, kupumzishwa maana umekufa. Haleluya.
Ndoto zinazotokana na hali ya kiroho ya eneo ambalo mtu amedumu ama amelala. Na kusubiri uandike ili nisikuache. Na nakaribia mwisho mwisho. Kwa hiyo jipange sawa sawa. Hivi vingine kesho kutwa. Haleluya. Mimi kwa maelezo yangu anasema kwamba kitendo cha namna hii, ukisoma kitabu cha Mwanzo 28:10 na 17, soma hapo. Tumuone Yakobo alipoota ndoto na nini kimetokea kwenye ile eneo. Soma Mwanzo 28:10 na 17.
Neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba
Linasema Yakobo akatoka Beersheba
kwenda Harani.
akaenda Harani.
Endelee mpaka 17.
Endelea.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Akakaa huko usiku kucha, iwe ni porini ama ni kwa mama Kigori amelala, ama kwa mama Namelo, kimo hivyo.
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Maana jua lilikuwa limechwa.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale,
Akatoa jiwe kama foronya, akaweka akaegeshea kichwani hapo,
akaliweka chini ya kichwa chake,
chini ya kichwa chake,
akalala usingizi pale pale.
akalala usingizi pale pale, akaota ndoto.
Akaota ndoto, tazama, ngazi imesimamishwa
Tazama, ngazi imesimamishwa hapo juu ya hapo alipolala kwenye ardhi,
juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake yafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka, piadu piadu piadu, namna hiyo.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Na Bwana kasimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka, nitakupa wewe na uzao wako.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nini?
utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Haleluya. Sema nitabarikiwa. Na nikibarikiwa mimi, hao wanizungukao hizi baraka za Mungu watazivuna.
Mstari
Swali, kwa nini unamuua mtoto mama mwingine asisome, ama unamzuia asisome awe kichaa kichaa? Angekuwa daktari angekusaidia. Kwa nini unaua ndoto zake? Kwa nini unamdanganya mwanamke mwingine, umkope hela, ama baba mwingine unamkopa hela kuongezea mtaji, unamfunga asifanikiwe? Leo ningekuja hapa kwenu, ningekula mawe ama ningekula mchanga? Angalia jirani yako. Angalia. Mwambie hapa nilipolala
Walala.
ni kisima cha baba yetu Yakobo. Mgusa sasa, mwambie ni kisima cha baba yako Yakobo. Hapa tutachimba maji, tutakunywa, tutakula, hatutaondoka, tutaishi hapa hapa, sitohama hapa, hakuna kifo hapa. Mwambie Sasa tafsiri yake, umekwenda mahali umeomba, nimekuja hapa Wasso nimeomba, nikaomba we, nikapita kule mjini mimi tu hawanioni, napita pia tu kama siafu, naona sherifu halina kitu, naona kitu babangu. Nikapita kwenye familia za watu wana utajiri, lakini utajiri wao umekaliwa na kitu fulani. Mungu akaniambia waambie kuna miungu iliyokaa juu yao, imeachiliwa roho ya umaskini, ungali Mungu amebariki kwenye mikono, kwa sababu kuna miungu migeni iliyoletwa ya fagia fagia imedumu juu ya uso wa Wasso. Kwa hivyo watu wa mahali hapa Wasso, pasipo maombi ama mtu kuwatangazia hicho kitu ili waombe wenyewe waachiliwe, wataishia kwenye maeneo ya mauti na umaskini wa kutengenezwa, wakati Mungu amewabariki akawawekea baraka zake kwenye hili eneo. Maana ninyi si Na kulaaniwa wanakubarikiwa ninyi, wameshikilia kila kitu, lakini lazima watakuacha, utabarikiwa hata kama hataki.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Sema fire.
Fire.
Mwambie kitaeleweka. Hilo duka ambalo halina vitu litajaa mpaka washangaa na roho yako.
Amen.
Amekufungia mikono chini, mwambie nafungua mikono juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa haraka haraka andika, na nashukuru Mungu nimejitahidi kufupisha fupisha tufike mbali. Na kuna point, kuna kama mifano mitano. Uandike kwa haraka haraka. Andika kwa haraka haraka. Namshukuru Mungu, niko sawa sawa. Tuendelee sasa. Sasa hapa nitakwambia kitu cha kuandika. Tofauti huu wa vyanzo vya ndoto ambazo mtu anaweza kuota. Tofauti huu wa vyanzo vya ndoto ambazo mtu anaweza kuota. Mambo yafuatayo. Mambo yafuatayo. Namba 1. Andika tu jambo la kwanza ama andika namba 1. Jiombee ili Mungu akupe kujua chanzo cha ndoto unazoota. Jiombee, yani maana yake ukipita nyumbani unasema na mimi Richard najiombea, mimi fulani najiombea, mimi Joel najiombea, ili Mungu unipe maana ili eneo unaloliishi kama kuna Mungu ama kuna miungu. Kiomba ghafla macho yanafunguka. Unaambiwa nenda njia panda. Ukifika pale ukiomba utaona watu wa mji wanakuangalia hivi. Unafanya ule unafanya pumbavu gani pale? Muone. Yule mjinga kabisa yule. Sio mjinga. Kuna. Hello. Sio hapa, ni kule kwetu. Lakini kitajulikana mbichi ni zipi na mbivu ni zipi. Hello. Niliwahi ku experience hili jambo. Mtu akawa anaomba, akaniambia mtumishi, nimeona nyoka mkubwa kwenye mji wetu. Liko wapi? Lipo njia panda. Kama nenda na andiko hivi, simama kwenye hilo eneo. Kaa sawa sawa na msalaba. Fanya hivi kama unajinyoosha. Alafu unatamka neno. Unafanya tena hivi. Tamka neno. Alitoka mama mmoja kwa spidi akamwambia, mwanga mkubwa wewe. Unatumia biashara zetu, toka hapo. Mlokole gani huyo? Kama ana shida gani na wewe? Unafanya ujinga gani pale? Nikamwambia mwambie hivi. Panapofika muda wa saa 12 hilo duka hilo kama ni la Mungu litaishi. Na kama sio la Mungu litateketea. Lakini usimwambie mtu hivyo eh. Maana kuna watu wenzako wanajua kulipua mabomu, hawana break. Hello, usiwaambie watu hivyo eh. Yaani duka la watu liliungua wakati wa petroli zinauzwa. Ilimwagika chini, si akasahau, akawasha. Mshumaa umeme umekatika. Hey! Alisikia tu. Duka liliungua, sema we, alikuwa roho yake na mtoto kimbia aje. Duka linaungua. Baba ametoka spidi huko aliko na gari lake, amekimbia mpaka chumbani, akaenda kuchukua kijitambaa cheusi kimesokotwa kama nage, akaweka hapa. Akapotea. Swali, kwenye kile kitambaa kuna kitu gani? Look your neighbor. Mwangalie jirani yako. Mwangalie. Mwambie dukani kuna kitu gani? Wamekutumia mapaka mapaka mara mijusi, maana kuna kutumia watu mijusi. Hiyo mijusi sio mijusi, ni watu hao. Mara mtu anapita hapa, sio mbwa hao, ni watu. Ni misepule ya watu. Laiti Mungu angekupa macho dakika 5, sema dakika 5. Uone nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Leo mtu alikuwa anatembea vizuri, mwendo wa maringo wa twiga namna hii. Mwendo wa twiga namna hii. Lakini leo wamekuvunja kiuno. Mchungaji niombe, mchungaji niombe. Usione mtu hapa tumekalisha udongo. Mtu anatembea jamani, miungu ya familia, mtumishi nakufa. Sio andaki. Unafanya kazi gani? Tumeshika miaka mingi, tumefunga na uzao. Nakwambia yeyote aliyejiunga na mizimu ya kweli, mwanga mkubwa wewe. Unatumia biashara zetu, toka hapo. Mlokole gani huyo? Kama ana shida gani na wewe? Unafanya ujinga gani pale? Nikamwambia mwambie hivi, panapofika muda wa saa 12 hilo duka hilo kama ni la Mungu litaishi, Na kama zao la Mungu litateketea, lakini usimwambie mtu hivyo eh. Maana kuna watu wenzako wanajua kulipua mabomu, hawana break. Hello, usiwaambie watu hivyo eh. Yaani duka la watu liliungua wakati wa petroli zinauzwa. Ilimwagika chini, si akasahau, akawasha. Mshumaa umeme umekatika. Hey! Alisikia tu duka liliungua, sema we, aliokoa roho yake na mtoto, kimbia aje. Uwe, duka limeungua. Baba ametoka spidi huko aliko na gari lake, amekimbia mpaka chumbani, akaenda kuchukua kijitambaa cheusi kimesokotwa kama nage, akaweka hapa. Akapotea. Swali, kwenye kile kitambaa kuna kitu gani? Look your neighbor. Mwangalie jirani yako. Mwangalie. Mwambie dukani kuna kitu gani? Wamekutumia mapaka mapaka, mara mijusi, maana kuna kutumia watu mijusi. Hiyo mijusi sio mijusi, ni watu hao. Mara mbwa anapita hapa, sio mbwa hao, ni watu. Ni misepule ya watu. Laiti Mungu angekupa macho dakika 5, sema dakika 5. Uone nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Leo mtu alikuwa anatembea vizuri, mwendo wa maringo wa twiga namna hii. Mwendo wa twiga namna hii. Lakini leo wamekuvunja kiuno. Mchungaji niombe, mchungaji niombe. Usiona mtu hapa tumekanyagisha udongo. Mtu anatembea jamani, ui, miungu ya familia, ui, mtumishi nakufa. Sio ondoki. Unafanya kazi gani? Tumeshika miaka mingi, tumefunga na uzao. Nakwambia yeyote aliyejiunga na mizimu ya kwenu akakufungia njia panda, tunakuchomoa mahali hapo, utafika mahali Mungu ametaka.
Yes. Yes, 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 yes.
Yesu. Haijalishi wako Rombo, haijalishi wako Mwanza, haijalishi wako Arusha, haijalishi wako Babati, mwambie lazima nitoke.
Yes. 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 Yes.
Mwambie lazima nitoke.
Lazima nitoke.
Sema fire.
Fire.
Mwambie yes.
Yes.
La la la. Safi. Hello. Danieli 2:27 na 28. Jambo la pili, wewe ukiendelea kuandaa kitabu chako mimi naendelea kusomea watu. Jambo la pili. Jambo la pili. Jiombe ili Mungu akiamua kusema kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani yake, maana ndani ya ndoto. Jiombe ili Mungu akiamua kusema kwa njia ya ndoto upate kusikia na kuelewa ujumbe uliomo ndani ya ndoto. Jiombee. Unapojiombea ni muhimu sana kuombea jina lako, na ni muhimu kuombea mwili wako, ni muhimu pia kuombea mavazi unaovaa, ni muhimu pia kuombea safari na mwendo wako. Ukikosea kufanya hivyo, adui atapata nafasi na kuingiza mlango wa uharibifu kupitia malango ya ndoto. Wengi hapa wamenyolewa kwa njia ya ndoto, wengi hapa wamelishwa kwa njia ya ndoto, wengi hapa huduma zao zimeibiwa kwa njia ya ndoto, wengi hapa wamekamatwa kwa njia ya ndoto. Lakini nasema aliyekamata maisha yako kwa njia ya ndoto lazima atakuachia katika jina la Yesu. Hata kama yuko mahali atakuachia katika jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Yes.
Ataachia mchana wako, ataachia siku zako, ataachia miaka yako, ataachia kiti chako.
Yes. Achia.
Fire!
Fire.
Soma kitabu chako sasa. Mwingine andika hapo chini ya hiyo point, andika kwanza Ayubu 33:14 15. Wakati dokta akitusomea kitabu cha Danieli 2:27 na 28. Karibu mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu, Danieli, neno la Mungu linasema, Danieli akajibu mbele za mfalme akasema,
Ndiyo. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
ile siri uliyouliza mfalme,
hivi ulivyouliza mfalme,
wenye hekima hawawezi kufunua mfalme,
wenye hekima hawawezi kufasiri ndoto hiyo, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu.
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri,
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme
naye amemjulisha mfalme
Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Nebukadneza Siku za mwisho,
Ndoto yako na njozi zako na kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi zinazoendelea huko chini.
ndoto yako na njozi zako, ehe, aha, ni hizi zinazoendelea hapo chini. Sikiliza, wachawi wametafsiri ndoto wakashindwa, waganga wakatafsiri wakashindwa. Akatokea mtu mwenye hekima na akili nyingi, sema akili nyingi na hekima, aliweza kumpa mfalme habari za ndoto. Siku moja nilikuwa naomba Mungu nisaidie kufahamu habari za ndoto, niwasaidie watu. Mungu akaniambia itakugharimu. Kivipi? Nikaomba, akaniambia itakugharimu. Sikuelewa maana yake. Siku moja nikiwa nafunga, niliumwa na njaa. Ilipofika saa 6 nikasema sasa Mungu, si unanijua tu mimi ni mtumishi wako. Hapo kuna mkate, alafu kuna supu na nyama nyama. Nikasema namega tu kidogo kulegeza swaumu. Nilipoenda uani, haja ndogo kurudi, mpaka amepita na mkate. Kukaa sawa sawa, kuku akapita akakanyaga sahani, shu, ikamwaga nyama chini. Sasa nikasema, akaniambia kuna gharama. Ndio nikaanza kumuelewa, aha, mawazo ya Mungu ni fumbo, lakini waerefu hung'amua. Ukitulia karibu na Mungu utaelewa, hautalewa. Maana kuna watu wanalewa hawaelewi.
Yes.
Halo?
Yes.
Yaani lazima huu mwili usurubu. Lazima usurubu mwili huu. Uwe kama siafu. Leo ukiona watu wako mbali, hii miili inateswa. Kuna wimbo unasema, nafurahia maisha yangu, nafurahia maisha yangu, ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Sasa wewe unajitahidi huu mwili uharibike, kupata kidonda nimeharibika. Sio hiyo inazungumziwa hiyo. Sio hiyo inazungumziwa. Sulubu kufunga. Ona mkate sio kitu, na juisi sio kitu, na yeye sio kitu, na yeye sio kitu. Huu mwili ukue kama siafu. Yaani kuna maombi aina mbili ama tatu ya kufunga. Kuna maombi ya kutokuongea na mtu mpaka jioni. Unanyamaza kimya, unasema tu na Mungu. Hereboshata. Rebabababasha. Unasema na Mungu wako peke yako. Kuna maombi mengine umekula matunda yako, uko ofisini, unasaini, uko rohoni, unaongea na Mungu. Kuna mambo mengine umekula ugali wako, uko bize na jembe lako. Bwana, huu sehemu yangu katika jina la Yesu nakata wachawi na jina wachawi chini. Hayo ni maombi. Kuna mambo mengine ya kuhitaji uende mlimani, unyamaze kimya kumsikia Mungu anataka kuambia nini juu ya familia ya kwenu, juu ya biashara, juu ya afya yako, juu ya eneo la kazi, juu ya kiti chako cha utawala ofisini, na utapata majibu ukiwa porini, sio nyumbani kwako na watoto.
Yes. Yes.
Amemwita mtu mmoja, sio watu, mtu mmoja aseme naye. Tupo 10.
Amen. Amen.
Huyu ni mtume, mimi ni mwalimu, ni mchungaji. Kwa hiyo kukaribia, yeye akianzisha huduma hapa, akiondoka mimi naendeleza kidogo, nakwambia fanya hivi 1 2 3, kwa sababu ni kazi ya utume iliyoko ndani yake, na mitume hawana kanisa. Hello?
Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo sulubu mwili wako. Leo sihubiri sana, kidogo tu. Ayubu 33:14 15, utasoma peke yako nyumbani. Jambo la tatu, jiombee. Andika haraka haraka. Jambo la tatu, jiombee na kuziba. Weka zile nukta pacha za juu. Kutumia damu ya Yesu lango la ndoto ndani yako ili lisipitishe ndoto za shetani kuja kwako. Jiombee na kuziba kwa kutumia damu ya Yesu lango la ndoto ndani yako ili ibilisi ama ili lisipitishe ndoto za shetani kuja kwako. Maana yake, tafsiri nyingine, ukiota ndoto unaweza kumwambia mtu akakwambia ndivyo sivyo, ama akakemea akafuta, na akifuta madhara ya kufutwa kwenye hilo eneo, maana yake utajipata watu wengine hawaoni wala hawaoti, umefungiwa malango ya ndoto na watumishi. Mmoja alikuwa anafunguliwa akasema, mimi ni nabii Dani, nimemfungia huyo mtu asione tena na asione tena, nimefuta malango yake. Kwani nimefuta? Sikuwa najua, lakini mimi nimejitia tu Nikamfutia. Amenipigia simu usiku. Kwa hiyo wakati mwingine ulijipeleka kwa miguu yako mwenyewe ukafungiwa wapi? Tafuta mtu ambaye uliwahi kumtrust. Au usimwambie direct kama aliota ndoto ni wewe. Mwambie kuna mtu kaota hivi na hivi. Sasa mtu mmoja akaniambia siku moja nimeota ndoto, kuna mtu ameota ndoto, nikamwambia ni wewe. Hello?
Yes.
Nikamwambia ni wewe, eleze. Haina shida. Akanizunguka. Mwisho wa siku nikamwambia sina majibu kwa sababu umesema uongo. Hello? Sasa mtu ameota, amekwenda kazini akanyolewa nywele. Lakini kiti kikavunjika. Nikamwambia ufalme wako umeshavunjika tena, Wamedi na Wakanani wamegawana nafasi yako. Hatujakaa mwezi. Akaambiwa kaa nyumbani tufanye kwanza mchakato, tufanye wanasema tufanye nini? Uchunguzi zaidi. Tupishe tufanye uchunguzi zaidi, kaa kwanza nyumbani. Kwa tetezi anayofanya ama anayoiona, anajikuta akiambiwa kwamba kwa muda huu pumzika kidogo mpaka tutakapokuita. Akaja kwenye maombi. Nikamwambia twende mlimani. Tulipoenda mlimani akasema tumemchukua kiti chake. Kiti maana yake mamlaka na utawala. Kiti sio hiki. Kiti ni nafasi ya kuwa mwalimu. Ndio kiti nazungumzia. Kiti ni nafasi ya kuwa mchungaji, ndio nazungumzia.
Yes.
Kiti ukiwa mwanandoa ni umama nyumbani kwako.
Ndio. Ndio.
Kiti nazungumzia ni ubaba ukiwa nyumbani kwako.
Ndio.
Cheo, authority, ndio maana ya kiti kamili. Tulipambana na kiti, wakasema sipo mwenyewe, nipo na bibi yake na babu yake. Yeye anamiliki kama nani? Wakati nyumbani kwao hakuna mtu amewahi kumiliki. Ataondoka. Leo kuna watu wengine walimu wameacha kazi, wengine madaktari wameacha kazi, wengine wachungaji wameacha uchungaji. Sio wao, kuna wageni wamewafukuza kwenye nafasi zao. Na hao wageni leo watakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Namba ngapi tuende kwa haraka haraka? Namalizia sasa. Namba ngapi? Namba 5. Namba 4. Kabla ya kulala jizoeze kuomba toba kwa Mungu ukiwa umefanya shughuli zingine ambazo zilikuwa nje ya mambo ambayo Mungu alikupangia kwa siku hiyo. Luka 8:5, Luka 8:5 hadi 7 na 14. Wewe andika tu hivyo, tena kusoma peke yako. Jizoeze kuombea malango ya ndoto. Ukitoka kazini hapa omba. Tena hapa kanisani ukitoka, ili usije ukachukua maroho ya watu ukashambuliwa. Omba kwa ajili ya malango ya huduma ulioitia hapa, maana kuna kitu chako Mungu amenipa nikupatie wewe uondoke nayo. Adui asije akaiba, maana ametega masikio kama sungura ili akuibie, lakini hapa haibiwi mtu katika jina la Yesu. Hapa haibiwi mtu katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wako na ni siku zako katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Utapokea kilichoibiwa, wataachia wenyewe.
Yes. Yes. Yes.
Haya, namba 5. Jizoeze kuomba ama jizoeze kuombea mazingira ya kiroho ya mahali unapolala usingizi. Jizoeze kuombea mazingira ya kiroho ya mahali unapolala usingizi, iwe ni mchana au iwe ni usiku. Iwe ni mchana au iwe ni usiku. Hii ni muhimu kwa kuwa ibilisi ama ikibidi wote ndoto basi siwe ni zile ambazo Mungu anataka kukujulisha jambo. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo la watu na lala, unaomba kwanza. Kishaomba, unajua wakati Mungu akitaka kusema na wewe, nimemalizia. Mungu akitaka kusema na wewe, kitu cha kwanza, umekula ugali pale unaanza kusikia usingizi. Mzee ngapi? Niache kwanza kidogo. Ngoja nilale kidogo. Anakwambia I say nimeona upanga mkali umeshuka madhabahuni. Alafu moto umewaka, si salama. Tunaamka tunaanza kuomba. Omba, sukuma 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 sukuma. Tukiingia baadaye, wai, nimetuma na upanga kuja kumchinja nani? Hello. Hey. Mungu anasema na mtu kwa njia ya ndoto baada ya kukuweka hapo chini kwanza. Haua ulimwengu wa damu na nyama, akuvisha ulimwengu mzito, akuingizie kitu chake ndani yako. Maana wewe ni mtu wa thamani, sio mtu wa kawaida. Mbingu zimekuheshimu, mbingu zimekuajiri, na mbingu zikikuajiri mahali
Amen. Yes.
Nimefika mwisho na tusimame tuombe sasa. Najua kuna mtu Mungu anatamani amfungue malango yake. Kuna mabilionea wanawake hapa walikuwa wakienda Nairobi kuchukua mzigo, leo wamekaa nyumbani. Mungu ananiambia kwamba watashuhudia safari za kwao. Aliyechukua hela akafunga nyota yako, akafunga kibali chako, akafunga maono yako, atakuachia katika jina la Yesu.
Yes.
Muda wa kuanza kung'aa na kupendeza. Wewe sio mtu wa kawaida. Nasikia roho yako ikifunguliwa, maono yanafunguliwa, njozi zinafunguliwa, utaanza kutembea kwa upya, maana ni majira yako katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.